Na hivyo ili ufanye mambo makubwa lazima upate mtu mwingine wa kukuongoza. Kwa hiyo lazima utumie akili ya watu wengine. Sasa huyu nayemtaja wa kwanza hakufai sana, lakini wale wachache wa darasa la pale nje atakuwa na wafaa. Lakini na nyie mtakapofikia hapo itawafaa hii elimu. Mtu wa kwanza ambaye ni muhimu utumie akili zake kufanya mambo makubwa au jambo kubwa, mwenzi wa maisha. Ndio sababu usiende kuolewa tu, bora umeolewa, usioe bora umeoa. Mwenzi wa maisha ana mchango mkubwa sana kukusaidia kufanya mambo makubwa. Wengi walioshirikisha wenzi wao wa maisha katika kufanya mafanikio, mtagundua kwamba ndio waliofanikiwa. Wanahistoria wanatuambia hata Hitler alipokuwa ana uelewano na mke wake ndipo alipoweza kufanikiwa. Ile ambayo pastor alikuwa anatuambia hapo asubuhi kwamba anaamurisha askari mbele tembea, anatembea mpaka baharini, anapanga askari kwa risasi hivi, aliyetokeza tumbo akipiga hivi, ikimpiga shavu zake ametoka. Akatengeneza jeshi kubwa, akawa na mpango wa kutawala dunia nzima, na alikuwa anaenda kwa mafanikio alipokuwa anaelewana na kushirikisha mke wake. Walipokorofishana, alipoenda kwa mapambano mara ya kwanza ndipo alianza kushindwa, na tangia hapo akashindwa, akashindwa mpaka leo hajulikani alipo. Mtu ambaye kwa mara ya kwanza aligundua hii balbu tunayotumia ya umeme anaitwa Edison. Baadhi yenu mmemsoma kwenye physics huenda na masomo mengine. Edison aliyemsaidia mpaka akagundua hii balbu ya umeme ikawaka, alifanya majaribio mara 10,000. Wakati mwingine alikuwa anakuja nyumbani kwake usiku sana wa manane, akija mke wake anamtia moyo, amechoka na anakata tamaa kwamba hatarudia. Mke wake anamwambia, hapo ulipokosea ukiparekebisha ndipo itawaka. Anaenda anarekebisha. Matokeo yake mara ya 10,000 tukapata balbu hiyo leo tunaitumia. Sasa unaona, kwa hiyo kushirikisha mwenzi wako wa maisha ni nzuri sana katika kutumia akili za wengine. Mtu wa pili, mshauri mwelekezi, mita. Mwingine anamuita mita, mshauri mwelekezi. Yeye kazi yake ni kukuelekeza. Mshauri mwelekezi ni mtu ambaye anajua kuliko wewe kile unachotaka kufanya. Mshauri mwelekezi ni mtu ambaye aidha ana taaluma au uzoefu. Ana vitu viwili, taaluma au uzoefu. Usitake kufanya jambo kubwa bila kuwa na mshauri mwelekezi. Mshauri mwelekezi ni wa muhimu sana tunapopita haraka haraka. Sasa njia za kumpata mshauri huyu, njia za kumpata, unaweza kumlipa kwa ajili ya utaalamu wake. Unaweza kujifunza, unaweza kumlipa, jambo la kwanza. Anaweza kukusaidia free, bure bila malipo, lakini hiyo bila malipo ni mara chache unampata kwa kubahatisha. Lakini ukisema nipe ushauri huu nitakuwa nakulipa moja kwa moja, mbili, tatu, inaweza kuwa rahisi kumpata. Yaani unataka kuanza kufuga kuku, uwe na kuku 100,000, lazima uwe na mshauri, aidha mtu ambaye amewahi kufuga kuku au mtu ambaye ana utaalamu amesomea kuku, au yote mawili, ndipo utaweza kutokeza na utaweza kufanya. Sasa watu wengi huwa tunafanya bila kuwa na ushauri, maana tunadhani kwamba tunaweza tukafanya sisi wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mshauri mwelekezi. Kitabu cha Methali 15:22 kinatuelekeza hivi. Methali 15 aya 22, neno la Bwana pia linatuelekeza kuwa na mshauri mwelekezi. Methali 15 aya 22 nasema, kitabu cha Methali sura ya 15 na aya hii ya 22 panasema, pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Utasoma mwenyewe Methali 24 mstari wa 6, andiko utasoma wakati wako, na utasoma Methali 20 mstari wa 18. Mtu wa tatu, unapotaka kufanya jambo kubwa, ni siasa, unataka yale mambo makubwa 8, ni utajiri, unataka yale mambo makubwa 8, kutambulika na kadhalika, yale mambo makubwa 8. Watatu hawa ni hii, huyu ni muhimu, kinaitwa kikundi cha watu wenye lengo moja, kikundi cha watu wenye kusudi moja, sorry, kusudi moja. Sasa tafasiri yake hii ni tafasiri sisi, sio tafasiri halisi.
Lakini kinaitwa Mastermind Group. Mastermind Group. Mastermind Group ni watu ambao wana kusudi moja, lakini malengo yanakuwa tofauti na mikakati tofauti na mipango tofauti, lakini mission statement yao ni moja, yani kusudi lao ni moja, purpose walio nayo ni moja. Kwa mfano, purpose mojawapo inaweza kuwa wote tuna mpango wa kutoka kwenye umaskini na kuwa matajiri. Mfano, wote tuna mpango wa kugombea kuwa rais miaka 20 ijayo. Mambo makubwa. Mnakwenda kutengeneza kikundi cha watu wenye kusudi moja. Hao mnakuwa mnakaa kwa wakati wenu, kwa mahali penu, asijue mtu hata mmoja ambaye hayuko kwenye hicho kikundi ni nini kinaendelea kati yenu. Mna mpango wa kufanya mambo makubwa. Mko watano, kwa kawaida kikundi hicho kinaanzia watu watatu mpaka 15. Hata kama ni rafiki yangu hayumo kwenye hicho kikundi, huwa hatutoi siri yake ya hicho kikundi, isipokuwa mwenzi wa maisha. Kama mwenzi wa maisha hayuko kwenye hicho kikundi, yeye anaruhusiwa kupewa siri na hatakiwi naye azitoe. Sasa tuna mpango, kwa sababu niko kwenye uchaguzi wa kazi za maisha, tuna mpango. Kwa hiyo mnakuwa na kusudi moja, lakini malengo tofauti, mikakati tofauti, mbinu tofauti, ila mbinu zenu zinafahamiana. Kwa hiyo mimi na mpango wa kufuga kuku 100,000 baada ya miaka 15 mbele, baada ya miaka 9 mbele. Jamani, mambo makubwa yafanyike kwa kufumba na kufumbua. Na ndio sababu watu yanawashinda, kwa sababu wanataka kufumba na kufumbua miaka miwili yatokeze. Lakini huyu ana mpango yeye wa kuwa na kiwanda cha sabuni. Lakini huyu ana mpango wa kuwa na shamba la ng'ombe 6,000. Huyu ana mpango wa kuwa na meli miaka 12 mbele. Sasa tunakuwa tunakaa mara moja kwa mwezi, mara moja kwa juma, mara moja kwa tulivyokubaliana, mara moja kwa miezi mitatu, mara moja isipungue, isizidi miezi mitatu. Yaani angalau kwa miezi mitatu mkae mara moja, lakini pia isiwe chini ya majuma mawili. Kwa hiyo mnaweza kugombana, mtakuwa tunakaa kila baada ya majuma mawili, kila baada ya mwezi, hapo katikati hapo. Mkikaa mnashauriana, mnapeana mbinu, mnapeana taarifa, ni wapi ulikwama, hawa wanakushauri, ni wapi wao walikwama, wewe unamshauri. Kikundi hicho hakipeani fedha, kwa hiyo hakinaga mwazini, kina mwenyekiti na katibu wa kutunza kumbukumbu za maendeleo yenu na wajumbe. Na kikundi hicho haingii mtu mjinga mjinga kama mimi na wewe tulivyo wajinga. Anaingia, unachagua watu wenye akili. Hawa watu lazima wawe watu ambao moja mna kusudi moja, lakini wote mna akili za kiwango cha juu. Sio mtu wa kuingia ambaye mtakuwa tu mnampa mawazo, yeye atoe mawazo. Kwa hiyo unapoona watu wanafanya mambo makubwa duniani, unaposikia matajiri wakubwa duniani, acha wale waliorithi, wale wanaojiita self-made billionaires, waliojifanya kuwa mabilionea, wana kikundi kama hiki. Unaposikia watu wanamiliki vitu vikubwa, wana vikundi kama hivi. Wanashauriana, wanapeana mawazo, wanasaidiana, wanatiana moyo, wanaelekezana, wanapeana mikakati, wapi ameanguka, mwenzetu tunamsaidiaje. Sasa watu wanakuwa tu wanatuona tunaenda pale tunakaa, hawajui tunafanya nini.
Pale tunarudi, hawajui tunafanya nini. Kwa hiyo lazima uchukue watu wenye akili, watu ambao mara nyingi wanazungumzia maisha ya watu wengine. Kweli si kweli? Simunijibu. Kwa hiyo mara nyingi kwenye hiki kikundi tutapenda kuchukua watu ambao wanapenda kuongelea vitu vya watu wengine. Kweli si kweli? Kwa hiyo mara nyingi tutachukua watu ambao wanapenda kuongelea ideas na mafanikio ya watu wengine, ndio wajumbe wa hicho kikundi. Na unaweza kuwa kwenye hicho kikundi, unaweza kukuchukua na wewe. Mbona una mashaka? Unaweza kuchukua? Haya, kama unaweza kuchukua na wewe ni vizuri. Tafuta watu wa namna hiyo. Kwa hiyo hao ni wa muhimu kwenye hicho kikundi. Chagua watu wenye akili za juu ndio wanaofaa kuwa katika hicho kikundi. Kwa kuwa nikiambiwa nimle tembo nitamlaje? Nikiambiwa ninapaswa kumla tembo na kummaliza, ninamlaje? Je, nitaachama mara moja na kumweka mdomoni na kumaliza? La hasha. Nitamla kidogo kidogo, nitamla kidogo kidogo. Nitaanza kwa kukata sikio na kula, nitaanza kwa kukata mahali fulani na kula. Hatimaye kadiri muda unavyokwenda na siku zinavyokwenda, nitammaliza tembo. Ndivyo wanaotaka kufanya mambo makubwa ndivyo wanavyofanya, huanza kidogo kidogo. Hakuna jambo kubwa ambalo lilizaliwa kwa mara moja. Na ingekuwa hivyo, Mungu hakushindwa kuumba watu wakajaa dunia nzima kwa mara moja. Badala yake aliumba mwanaume na mwanamke, alafu akawa Mungu mpaka sasa. Mambo makubwa hayaji kwa mara moja, na vijana wanataka papa wafanikiwe. Halitatokea duniani kwa mtu anayefanya kiuhalali. Ni kidogo kidogo, ni kidogo kidogo. Hata hivyo, mti hauanzi ukiwa mti mkubwa wa mwaradani. Ilianza mbegu ndogo, ikachipua, ikaota kidogo kidogo, kadri siku zinavyokuwa, leo ni mti mkubwa. Unapotaka kufanya mambo makubwa, anza sasa. Pastor Chacha alisema hapa hilo neno, nikasema bwana anapita kwenye njia ambayo Mungu nafikiri Roho ndiye anaongoza. Anza sasa. Wengine wanasubiri kuanza baada ya chuo. Wengine wanasubiri kuanza baada ya mtihani. Wengine wanasubiri kuanza wakifunga ndoa. Wengine wanasubiri kuanza wakipata wachumba. Wengine wanasubiri kuanza baada ya mwaka huu. Wengine wanasubiri kuanza wakijifungua. Wengine wanasubiri kuanza Christmas ikipita. Ndio, hiyo ni mipango ya kivivu. Sababu unapoanza kumula tembo, hauanzi na kichwa kigumu, unaanza na sehemu laini. Anza kidogo kidogo sasa. Sasa wanaanzaje? Hiyo hatutafika. Maana wanaanzaje, unatakiwa ujifunze vitu vitatu. Kila kitu kinataka mtaji. Hata ukitaka kuingia kwenye siasa ni mtaji. Hata ukitaka elimu kubwa inataka mtaji. Kwa hiyo lazima uwe na vitu vitatu. Moja, mipango. Mbili, timu ya kazi. Tatu, fedha. Sasa unashauri, unapotaka kuanza mambo makubwa, huwa unachukua mawili kati ya hayo ndio unaanza nayo, jingine litakukuta njiani. Huenda sieleweki ninachozungumza, lakini baadaye mtaelewa huko mbele tunapoendelea kuyatafiti mambo haya. Sasa ninachotaka kusema hapa ni kwamba akili ya watu wanne ya kutumia ni wafanyakazi. Kundi la watu wanne utakalotumia ni wafanyakazi. Hao ndio watakusaidia kumula tembo. Watamula taratibu. Yaani hapa mlipo lazima mjipange kwenda kutumikisha wengine kama mnataka kufanikiwa. Hakuna asiyetumikisha wengine akatoka kwenye maisha. Lazima tu watu wakutumikie, ndipo utatoka kwenye. Sasa mbinu ya kutumikisha wengine, hiyo ni kazi inatosha kukutoa jasho. Maana kwa sababu sina elimu ya kutumikisha wengine na kwa sababu sina elimu ya kuajiri, nitaajiri, badala yake watanitia hasara. Na ndio imewatokea wengi. Lakini hapo shida ni mtu kukosa elimu ya kutumikisha wengine.
Kwa hiyo, lakini unapaswa ujue tu kwamba wafanyakazi mmojawapo ni watu ambao ndipo watakusaidia, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu wewe mwenyewe. Wafanyakazi ndio watakao kusaidia. Wote waliofanya mambo makubwa chini yao kulikuwa na wafanyakazi. Unahitaji wafanyakazi kusaidia kutoka katika maisha. Anza na wafanyakazi wa sifa za chini, alafu ndipo upandishe wa juu. Kwa hiyo unaanza na wafanyakazi wa sifa ya chini, kadri unavyoendelea unatengeneza wafanyakazi wa juu. Hii tunapita juu juu tu, lakini inahitaji kuwa na elimu ya kutosha. Sasa nitumie neno hili ambalo liko kwenye biashara. Aina ya watu wengine utakaotumia ni wateja. Unajua kila mahali kuna wateja. Kama niko mwanasiasa nina wateja. Wale mashabiki wa siasa ni wateja wangu. Wale wananchi ni wateja wangu. Kwa hiyo lazima upate wateja ndio watakao kusaidia kutoka kule kwenye maisha. Kwa hiyo lazima utafute kukubalika. Utafute kukubalika. Hayo ni kama hao watu watano kama unataka kufanya mambo mengine ya kawaida. Lakini kama unataka kufanya kwa kupitia biashara au kwa kupitia biashara au utajiri, huwa tunaongeza kundi la sita, wawekezaji. Kwa kuwa sasa sifundishi huko kwenye ujasiriamali, ila uwekezaji nisilieleze, lakini huwa tunakuwa na kundi namna hiyo. Hadi hapo nimejitahidi niende haraka, sijui naweza ngapi, ili kama kuna mtu na swali aulize. Kama hamna swali niingie kipengele cha pili. Kama una swali leta haraka, kama huna nisonge mbele. Hamna swali. Hii presentation rahisi tu, ni kuona unaangalia, sio ngumu kama ya asubuhi. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyojaribu kutumia akili tatu: akili zako binafsi, akili ya wengine, akili za wengine na akili ya Mungu. Sasa tunaingia kutumia akili ya Mungu kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo watu wengine utakao watumia ni mwenzi wa maisha, watu wengine utakao watumia mastermind group, watu wengine utakaotumia shauri mwelekezi, watu wengine utakaotumia ni kama ni biashara, wawekezaji, lakini pia watu wengine ambao utakaotumia ni wafanyakazi. Sasa tunaingia kwa kweli, nikwambie tu hizo akili, hao watatu, akili binafsi ndio inaanza, ndio unapaswa kuweka akilini. Akili ya wengine ukiiondoa hiyo ufiki popote. Alafu akili ya Mungu. Hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa kwa kutumia akili zake binafsi na akili ya wengine akaweka kando akili ya kitu kinachoitwa Mungu akafanikiwa. Hayupo. Kama unamjua nisaidie mmoja. Yaani kile unachokidhani wewe kuwa Mungu kwako, inamaanisha kwa kuwa nyie ni wasomi, infinite intelligence. Kwa sababu akili zangu ni finite intelligence, zina ukomo. Akili za watu wengine ni finite intelligence, zina ukomo. Lakini akili ya kile unachoamini kuwa ni Mungu ni infinite intelligence, hazina ukomo. Hapo ndipo utafanikiwa kufanya mambo makubwa. Ndio sababu sisi ambao hatujui, nitolee mfano wa matajiri na maskini. Maskini wanawasema matajiri wote wana miungu yao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu matajiri wanajua siri kwamba huwezi ukafanya jambo kubwa bila kuwa na akili, bila kutumia akili inayozidi upeo wa akili ya mwanadamu. Yaani tajiri wakimwambia kwamba ili ufanikiwe lazima kila siku usiku saa 8 uwe unaenda kupiga magoti kwenye ule mti, yaani atafanya kwa uaminifu na atafanikiwa, kwa sababu mambo makubwa yanafanywa na infinite intelligence. Ndio sababu unaona matajiri wengi wanaenda kwa wapiga ramli, alafu tunasema hawa hawafai. Ndio sababu unaona matajiri wengi wana mambo ya ushirikina, tunasema hawa hawafai. Wengi, nasema wengi, sio wote.
Sasa wewe infinite intelligence wako kama Mkristo ni Mungu wa mbinguni. Niko sawa? Kama basi huyo ndio infinite intelligence wako, basi huyu ukimshirikisha akili yake ukaishusha iingie kwenye akili yako, ndipo utaweza kufanya mambo makubwa duniani. Huyo ukimweka kando ukatumia zile akili mbili, haziendi. Kama wewe ni Mkristo kweli, cha kufanya huyo ambaye ni infinite intelligence wako, sasa huyo ndio mtumie kama akili, na ukishindwa kumtumia kwa kufuata masharti yake, hauwezi kufanya mambo makubwa, utabaki kuwa mtu wa kawaida. Na kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu, viatu atakupa, nguo atakupa, chakula utakula, pakuishi utaishi, lakini mambo makubwa hutafanya. Zifuatazo ni njia za kufanya akili za Mungu wa mbinguni zije katika ufahamu wako. Mambo unayopaswa kufanya kutumia akili ya Mungu ni yafuatayo. La kwanza, kuwa na maombi ya mnyororo. Naomba hapa niende speed kwa sababu utaniacha. Kuwa na maombi ya mnyororo. Hapa mtu mmoja amesema, amenukuu akasema, maombi mengi nguvu nyingi. Maombi mengi ndivyo yanavyofanya ufanye mambo makubwa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na maombi ya mnyororo kama ifuatavyo. Maisha yako yote ni ngumu hii. Ila kuna kipindi mimi nilijaribu nikaweza kwa neema ya Bwana. Kwa muda kama miezi 6 mfululizo hivi. Ni ngumu. Wakristo kwa kawaida wanaomba mara ngapi kwa siku? Kawaida. Tamkeni basi nisikie, mnachelewesha muda. Mara tatu eh? Waislamu wanaomba mara ngapi kwa siku? Kwa hiyo Waislamu wana maombi mengi kuliko Wakristo. Tunakubali hilo? Mbona mnakuwa na Poleni, nimefeli. Haiwezekani Waislamu wawe na maombi mengi kuliko Wakristo ambao mna ukweli. Hapo mmekuta. Maombi ya mara tatu kwa siku ulikuwa ni mpango wa Daniel. Na hayo maombi ya mara tatu kwa siku si kwamba Daniel aliomba mara tatu tu kwa siku, ila ilikuwa ni kawaida za Kiyahudi. Sasa tujaambiwa kawaida zake Daniel kama Daniel, na sisi tukachota hapo kwamba maombi ni mara tatu. Sikiliza, kwa mujibu wa Biblia, Mkristo anatakiwa aombe. Msinifukuze hapa mimbarani. Anayetaka kufanya mambo makubwa, anayetaka mambo ya kawaida, hii hata sikuichukua. Anayetaka kufanya mambo makubwa, sikiliza, Mkristo anatakiwa aombe mara ngapi kwa siku? Unataka kufanya mambo makubwa mara 8. Si unataka mambo makubwa? Yaani jambo kubwa ina gharama kubwa na jambo dogo ina gharama ndogo. Na watu hawawezi kufanya mambo makubwa kwa sababu hawako tayari. Ombi la tatu ni mchana. Hilo ni saa 6. Danieli 6:10.
Inasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Okay. Asante. Wayahudi walikuwa na sala ya asubuhi, ya mchana na jioni. Kwa hiyo hapo nimechukua ya mchana. Alafu maombi ya adhuhuri. Adhuhuri kawaida ni saa 7. Zaburi ya 55:17 tena. Hapo umeshafunga Zaburi ya 55:17, usifunge. Maombi mengine ni ya alasiri. Matendo 3:1. Alasiri ni saa 8 mpaka saa 9 hapo katikati.
Inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Saa ya kusali saa ngapi? Mbona nimechoka? Saa ya kusali saa ngapi? Hiyo pia ilikuwa kawaida ya Wayahudi. Kwa hiyo lazima uombe alasiri. Jioni, ombi la jioni, Zaburi ya 55:17. Rudia. Jioni ni kati ya saa 1 hadi saa jioni ni kati ya saa 10 hadi saa 1. Kwa hiyo tunasema saa 10 jioni, 11 jioni, 12 jioni, saa 1 jioni. Si ndio tunasema hivyo? Haya, tusomee Zaburi 55:17.
Inasema, jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye atasikia sauti yangu.
Asante sana. Ombi jingine ni usiku. Hivi imekuwa na ngapi hilo? Mbona mmechoka? Mbona hamko makini? Limekuwa la ngapi hilo? Yaani nimezungumza mambo ya Mungu tayari nimechoka. Wakati ndiye anayewezesha. Ile nilipokuwa nasema ya saikolojia kila mtu yuko hivi ameshangaa. Kuna shida gani? Mnataka turudi kwenye saikolojia? Hivi vitu vinaandamana nini? Vinaambatana. Maombi ya usiku ni kati ya saa 2 mpaka saa 5. Kwa hiyo tunasema saa 2 usiku, saa 3 usiku, saa 4 usiku, saa 5 usiku. Na hiyo ni kitabu cha Maombolezo 2:19.
Anasema, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake, mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzoni mwa kila njia kuu.
Sana. Lalamika usiku, mwanzo wa makesha yake. Wayahudi waligawa makesha katika sehemu tatu, makesha ya usiku. Wayunani waligawa makesha sehemu nne wakati wa usiku, kule kubadilishana kwa askari kulinda. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa kesha la kwanza ilikuwa kati ya saa 1 mpaka saa 4, halafu saa 4 ilikuwa inaenda mpaka saa 8, saa 8 mpaka saa 12. Wakati wa Yunani walikuwa wanaenda saa 1. Kila kinywa chako mavumbini, ikiwa yumkini liko tumaini, unalala kifudifudi. Ni ombi ambalo hatulifanyi hapa kanisani. Sio kwambia siku moja washiriki kwamba jamani sasa tuombe ombi la kifudifudi, wote wakalala, no. Usije ukaja hapa kanisani siku hiyo, leo wamesema ni maombi, naomba ufunguo mchungaji niombe. Unakuja unaomba ombi la kifudifudi, tunachungulia hapo tunakuona. No, ni ombi ambalo unafanya ni wewe na Mungu peke yenu. Unadaiwa karo milioni 2, huna mahali pa kuipata. Ndio muda wa kufanya ombi la kifudifudi. Ni ombi ambalo ni la kumtaka Mungu nguvu zake zishuke, kufanya lisilowezekana liwezekane. Kuna mmoja wetu amewahi kufanya ombi la namna hiyo? Na mara nyingi ilipofanyika Mungu alijibu maombi. Ila washiriki wengi walifanya. Ni ombi la mtu anaenda kufanya mambo makubwa. Funga madirisha na milango kwa funguo kabisa, hakuna anayekuona. Kama ni mlimani kichakani, hakuna anayekuona, unasikia tu ndege. Unaomba ombi zito, maana unataka kufanya jambo zito. Hapo unakuwa unashusha akili ya Mungu ije kwako, na Mungu atakufungulia kufanya mambo makubwa. Ombi zito, siku ya miadi na Mungu. Na kwa survey yangu ndogo niliyoifanya, sijaona washiriki wanaoweka miadi na Mungu. Huenda ninyi mtaenda, wewe utakuwa wa kwanza. Miadi na Mungu. Siku ya miadi na Mungu. Watu wamezoea tu tuombe, anapiga magoti tu, Mungu nisaidie kwa jina la Yesu, amina.